A woman in Malindi is a famous makeup artist, not only for the living, but mostly for the dead. No week passes by without her being called in various mortuaries to wash and apply makeup on the dead. Our coastal region reporter Tobias Chanji has this story.
If you are a beautician, will you wash, dress or apply makeup to dead bodies? Or if you are a beauty client, will you accept someone who attends to the dead to attend to you?
Oi, oi. Wait, I'm not ready.
Sina uzoefu wa hata kuangalia maiti yenyewe siangalii, kwa hivyo sina uzoefu wa kusongelea maiti.
So sioni kama it's a big deal kwangu.
Sisi wote ni maiti wenye tunatembea, so kama mtu ni kazi yake na ako na talent, kwa nini asinifanyie na mimi makeup?
Kuna time auntie yangu alikuwa amekufa na immediately alikuwa amesonga lines za kuja juu, na tukaambiwa tumbomoe sisi wasichana, na tukambomoa.
For Tina Akelo, she of the Gifted Hand Saloon, this is work just like any other. On December 2016, the wife died and friends chided her to do what she had done 6 years earlier.
Wakanitia changamoto, wakasema utamtengeza wewe kulingana vile harusi yake ilikuwa nimemtengeza. So ikabidi ndio hapo niingie mochari kwa mara ya kwanza nianze kutengeza. Hapo ndo nilipata courage.
Armed with her beauty products, she embarked on this very rare commercial journey.
Sasa ikabidi wanunulie vitu, nikaingia mochari, nikamuosha rafiki yangu na nikaanza kumpamba mpaka hadi kumvalisha. Sasa kuanzia hapo watu ndo wakaanza kuona, walivyoona nilivyofanya ndo wakaanza kunipigia simu. Wengine wakinifuata kwenye niko, nende nikawapambie maiti.
On this day, we observers of her trade. The destination is a private mortuary in Malindi town. On standby is a hearse that has come to transport the deceased. Inside the morgue, there are several coffins. Their sizes signify the size of the corpse from children to adults. The morgue is clean, but the extreme cold hits hard. If you don't have a nose mask, a stench will hit you even harder. For Tina, this is normal. Today she has to wash and dress a mother and her twins who died from a road accident. She demonstrates to us how she does her work and uses this doll to explain how makeup is applied.
Sasa huwa nikifika pale natolewa maiti. Akishatolewa mimi naingia. Nikishaingia pale, nikishamuona sasa nimuoshe. Nikishamuosha sasa hapo ndo huwa kuna vitu huwa nimepewa makeups nini. Na before hapo huwa pengine nishazungumza nao, nishaenda kumuona before hiyo siku. Niwaambie nataka foundation color gani, nataka vitu zake kulingana na complexion yake. Sasa waende wanunulie, ndo ikifika hiyo Ijumaa, mara nyingi ni Ijumaa wanatoa. Ijumaa saa 12 mimi niko pale mochari na vitu. Wananiletea hapa saluni, ndo naenda pale mochari na vitu.
Possibly, like many others, we wonder what is the need to apply makeup to a corpse that is going to be buried.
Sijawahi iona huko bara, lakini huko Coast ndo nimekuja kuiona. Wa Coast wanapenda maiti zao zilale kama zimependeza.
She makes good money too, ranging between 20 to 25,000 per body. Traditions only allow her to work on the female bodies, but the challenges exist.
Okay, changamoto inakuja pale saa ile umeingia ndo umeanza kupamba, kuna accident imefanyika, maiti zinaletwa. Sasa pale ndo huwa kuna changamoto, maanake inabidi ukaze roho. Watu wako pale, inabidi uruke ile mili uendelee na kazi yako. Hata saa ingine kuna mili pale inatritiwa na inabidi ukaze roho uendelee na kazi yako. Naam.
Her weekends are generally busy. If she's not called to spruce up a corpse, she is busy glamming up wedding clients. Some would ask if this mother of two has a husband and if she allows her to do all this.
Sina boyfriend mimi. Naam.
It is an open secret that most human beings will have a phobia going to the mortuary or even viewing dead bodies, but not for Tina Akelo, who has done this job for the past 3 years. Tobias Chanji, KTN News, Malindi Town in Kilifi County.
Well, I guess even for those who are passing on to the next life, have to do that in style. Thank